Niingie kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa maana TRA. Kwa mwaka wa fedha 2019/2020, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikusanya shilingi trilioni 17.92 dhidi ya makisio yaliyowekwa shilingi trilioni 19.45, hivyo kuwa na upungufu wa makusanyo kwa shilingi trilioni 1.49 sawa na asilimia 8 ya jumla ya makisio ya makusanyo. Mamlaka ya Mapato ilikuwa na changamoto mbalimbali katika ukusanyaji wa mapato kama ifuatavyo. Kulikuwa na bidhaa zilizopita kwenda nchi jirani zenye ushuru wa forodha wenye thamani ya shilingi bilioni 5.14 ambazo hazikuthibitishwa kutoka nchini. Lakini pia kulikuwa na mafuta yaliyopitiliza muda wake kwa kukaa nchini ambayo yalipaswa kwenda nchi jirani wenye ushuru wa forodha bilioni 12.14 ambao hukusanywa. Mamlaka ya Mapato Tanzania pia ina kodi zinazoshikiliwa na kesi zilizopo katika mamlaka ya rufaa za kodi za shilingi trilioni 360 na dola za Marekani milioni 181. Lakini pia katika mamlaka kuna ucheleweshaji wa utatuzi wa mapingamizi ya kodi ambayo yana thamani ya shilingi bilioni 38.78. Lakini kulikuwa na hiyo ni trilioni 360, sijakosea. Kulikuwa na kutokusanywa kwa ushuru wa forodha kwa magari na bidhaa za mitambo zilizoingizwa nchini kwa muda ambazo hazijaondolewa baada ya muda kuisha. Nilibaini magari 936 yaliyoingizwa nchini kwa muda kupitia mipaka ya forodha ya Namanga, Holili, Tarakea, Mtambaswala na Sirari yabaki nchini kwa zaidi ya muda ulioruhusiwa bila uthibitisho wa maombi ya waingizaji hao kuongeza muda. Pia nilibaini bidhaa mitambo zenye thamani ya shilingi bilioni 20.25 na ushuru wa forodha wa shilingi bilioni 1.24 zilizoingizwa kwa muda nchini kupitia mipaka ya Namanga, Kia, Holili na bandari kavu hazijaondolewa baada ya kumalizika kwa muda ulioruhusiwa wala hazijarasimishwa kwa matumizi. Kwa hiyo kodi inatakiwa ikusanywe.